Tulikuwa tuna matukio makubwa matatu ambayo tukio la kwanza la msingi ilikuwa ni kuweza kutambulisha uongozi mpya wa Chama cha Wataalamu wa Masoko ambacho kimekuwepo sasa hivi takriban ya zaidi ya miaka 8, na kwa kipindi hicho nimekuwa nikisimamia uongozi na kwa leo hii nilikuwa na jukumu la kukabidhi uongozi wa board na pia kuweka viongozi, kukabidhi pia nafasi kwa viongozi wengine watachukua nafasi. Kwa hiyo kwa wakati huu sasa ninasimamia kwenye ukurugenzi na ninakuwa naandaa mazingira kwa ajili pia wengine kuendelea na majukumu haya. Lakini lililofanyika lingine kwenye mkutano huu ni kuweza kupata mada mbalimbali ambazo ni za kujenga uwezo na utaalamu wa wanamasoko walioko Tanzania, na tumepata mwitikio mkubwa. Timu ambayo ya wanamasoko waliokuja hapa ni watu ambao wamefanya mambo ya msingi na ya heshima kwenye taasisi zao na kampuni. Tulikuwa tunaweza pia kuwapa wale wanamasoko wanaoibukia, kuwapa nyenzo, kuwapa utaalamu na kuwapa ushauri nao waweze kufanya vizuri kwa ajili ya kujenga nchi, kujenga makampuni yao na kujenga maisha yao binafsi. Lakini pia la tatu lilofanyika ni kuzindua matukio ambayo yatafuata mbeleni, na tukio la karibu sana tulionalo ni tukio la mkutano wa digital marketing, masoko mtandao tuseme, masoko ya teknolojia, Digital Marketing Summit, ambayo inafanyika tarehe 1 mwezi wa 6 hapa katika ukumbi wa The Dome. Lakini tukio lingine ambalo litafuata ni la tarehe 27 la mkutano mkuu wa wanamasoko na tuzo za wanamasoko Tanzania tarehe 27 mwezi wa 10 itafanyikia hapa hapa katika ukumbi wa The Dome.
Tunaamini kabisa Tanzania iko katika soko la ushindani wa bidhaa kutoka nje, lakini pia hata bidhaa za hapa ndani. Sasa ili uweze kufanikiwa na kukuza biashara yako, unahitaji wataalamu wa masoko, wataalamu wa biashara waweze kuzidesign hizo bidhaa zao au huduma zao ili ziendane na mahitaji ya soko, ziweze kuwa packaged kutokana na uwezo wa wateja wetu, lakini pia ziweze kuongea na wateja kwa lugha wanayoweza kuielewa na kuweza kuziposition na kuzifikisha kwa wateja kwa format, kwa bei, kwa wakati na ubora unaotakiwa. Kwa tulichokifanya hivi leo ni kuwajengea uwezo, na tutaendelea kufanya haya mambo au mikutano kama hii kila baada ya miezi kadhaa. Lengo ni kwamba tuwe na Watanzania wengi walio na uwezo wa kuendesha biashara. Wawekezaji wengi wanakuja hivi Tanzania sasa, na wanapokuja kuwekeza watahitaji biashara zikue, watahitaji wataalamu wa masoko ili waweze kuendesha hizi biashara. Na ni sisi Watanzania tulioko hapa leo tuna nafasi ya kufanya hivyo ili kuweza kumsupport Mheshimiwa Rais na ndoto yake ya kuifanya Tanzania kama kitivo cha uwekezaji hapa Afrika.